Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Eid mubarak, Eid mubarak. Amin. Waislamu watukufu, kina baba na kina mama tuliohudhuria katika hadhara tukufu, nayo hadhara ya kuadhimisha sikukuu kuu imeitwa sikukuu kuu ya kuchinja. Sikukuu hii ina takriyati nyingi na kumbukumbu nyingi. Ni sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa kwa wingi. Kuanzia jana asubuhi utajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaendelea yaumun nahar, na hizi ayamu tashriq tarehe 1, 2 mpaka 3 katika muda wa swala al-asr ndipo zitakapokomea. Kwa hiyo utaona kuwa ni sikukuu imeitwa kuu, sikukuu ya kuchinja, sikukuu yenye tukio adhim la kihistoria ambalo Nabiullahi Adam alayhi salam aliweza kuota mara tatu mfululizo mpaka siku ya 8 ya Dhulhijja imeitwa Yaumu Tarwiya. Imeitwa Yaumu Tarwiya ndiyo siku ambayo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alihakiki kwamba ndoto ile si ndoto ya sheitan bali ni wahai, na ndoto kwa mitume alayhi salam kwao ni wahai. Ndipo ilibidi hanabudi kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mtoto pekee ambaye ni Nabiullahi Ismail, kila zingine Ishaqa, lakini hii tunawaachia maulama wenyewe ambao wanatabakhar kwamba mtoto alikuwa Ismail ama Istihaqa, basi tuchukulie ikiwa ni Ishaqa ahlan wa sahlan, ni mtoto wa Nabiullahi Ibrahim, na ikiwa Ismail ahlan wa sahlan, pia ni mtoto wa Nabiullahi Ibrahim. Ndugu zangu, tukio hili ni tukio la utawa, tukio la utakaso ambalo ndilo lililozaa ibada hii ya hija. Manasiki ni zile harakati ambazo kihistoria zilifanyika na Mtume Nabiullahi Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail, ikapatikana ibada nzima ya manasiki alhajj kutekeleza ile kumbukumbu. Tunaona historia yatuonyesha baada ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kuhakiki ile yaumu tarwiya kwamba ndoto hii si ndoto ya kishetani, anakwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunajifundisha ulimwengu wa Waislamu, jambo lolote atakaloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna budi kulitekeleza, ni lazima litekelezwe, inakuwa ni amri. Tunaona mtoto akiwa nabii, baba nabii amuuliza, mwanangu waonaje hili? Mtoto anamwambia baba, tekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi mwanao utanikuta miongoni mwa wavumilivu. Nabii Ibrahim alayhi salam, kama ilivyo hanaa na huruma ya mzazi yoyote, mara ageuza kisu huku, mara akigeuza hivi, akaona mzee huyu aweze kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijaribu kumfundisha baba yake kwamba mzee, ili utekeleze amri ya Mungu, wewe ukiniangalia unasikia huruma, chukua nguo nifunge uso, ukiwa hunioni utaweza kutekeleza amri ya Mungu. Lakini kabla ya tukio la kuchinja, tunaona Ibilisi alaihi lana alimfuata Nabiullah Ibrahim na kumwambia, wewe Ibrahim, huyu ni mtoto wako wa pekee, unataka kumchinja kwa ajili ya ndoto tu, ndoto tu. Mzee huyu alikamata kijiwe na kumtupa, ondoka hapa shetani. Hii imezaa jamrati. Kwa wale waliobahatika kwenda Maka, kuna minara mitatu pale, mahujaji hupiga kila kijiwe siku moja kwa siku tatu. Bado hakuchoka, alirudi kwa Hajar kumuuliza, unafahamu mtoto anakopelekwa na mmeo? Eti kaota, ameota, ameamrishwa na Mungu wake kamchinje, wewe unakubaliana na hili? Pia Hajar aliweza kuchukua kijiwe akamwambia, ondoka hapa shetani. Hii ikazaa harakati za mahujaji alayhi salam ila an taquma saa, mpaka kiama kitasimama, wanatekeleza sunna hii au kumbukumbu hii ya kutupa mawe pale kwa ajili ya historia aliyokwenda nayo Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Na matukio yote ya hija utaona kuwa ni kumbukumbu za tukio zima za Haji na Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Ile sa'i Safa na Marwa ni kumbukumbu ya Hajar alipokuwa akipanda kilima cha Safa kuangalia labda kuna maji. Baada ya Nabiullah Ibrahim kumchukua mtoto Ismail kumuweka na mama yake pale katika Hijaz, jangwa likiwa tupu, mtoto akiwa analia, mama kaishiwa maji. Bi mkubwa huyu aliweza kuwa anapanda kilima hichi kuangalia, huenda akaona msafara wa maji au kisima, akikimbia kwenda kutoka Safa kwenda Marwa. Pia kilima kile anapanda juu, anaangalia, anatoka Marwa anakuja Safa. Hii imepatikana kumbukumbu. Mahujaji alayhi salam wanapofika katika mji wa Maka na kutua mikoba yao katika hoteli, huwa wanaondoka kwenda kufanya tawaful qudum. Wanazunguruka mara saba, na baada ya kumaliza kumzunguruko wale mara saba huenda makamu Ibrahim pale wakapata rakaa mbili. Baada ya kupata rakaa mbili huondoka eneo lile wakaenda kunywa maji ya Zamzam, ambayo pia kihistoria maji haya miguu ya Nabiullahi Ismail aliyokuwa akipiga pale chini yalitoka yale maji. Yule mama alivyokuwa anakusanya ile ndio maana ya Zamzam. Kwa hiyo ni sunna hujaji baada ya kuwa amesali rakaa mbili anaondoka anakwenda kunywa maji ya Zamzam, na akitoka kunywa maji ya Zamzam anakuja katika kilima cha Safa na kuelekea Marwa. Na masahaba radhiallahu anhum walipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, vipi ibada hii ya sa'i? Tunaanza Marwa kuja Safa au tunaanza Safa kuja Marwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, fabda'u bima bada Allah bi, anzeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni miongoni mwa utangao wa Mwenyezi Mungu, matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona mahujaji huleta kumbukumbu ile ile ambayo Mama Hajar alikuwa akienda huku na huku, huenda matiti. Kuna eneo leo kutokana na teknolojia kupanda, kuna taa ya njano pale. Ukifika katikati taa ya njano pale, huwa mahujaji wanatroti kuelekea Marwa na kisha wanatoka Marwa kuja Safa. Hizo zote ni kumbukumbu. Kwa hujaji aliyonuia ibada ya tamattu, Pale akitoka pale kumaliza tawafu zile mara saba, atakwenda kunyoa au kupunguza, na kisha atatahallul, kwa maana atakuwa amemaliza ile ibada ya umra, na kisha atasubiri yaumu tarwiya tarehe 8 hii ambayo kihistoria ambayo Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliweza kuhakiki kwamba ndoto hii aliyoyota si ndoto ya shetani, bali ni ndoto kwao mitume, ni wahai, inabidi atekeleze ibada. Kwa hiyo hujaji baada ya kutahallul tarehe 8 huwa katika hoteli zao walizofikia wananuia hija na kuvaa ihram na kuingia katika magari kuelekea Mina, wakiutikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wanapofika kule Mina hukusanya sala na kulala pale. Asubuhi huwa wanaelekea Arafa, wanaelekea Arafa, na siku hiyo ndiyo siku nyeti ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia alhaju Arafa, hija ni Arafa. Siku hiyo mahujaji wote waliokwenda kuhiji wanawajibika na kulazimika kufika katika eneo hilo. Hata hujaji aliyokuwa naumwa anawekewa dripu, atachukuliwa na ambulance kuletwa katika eneo lile la Arafa. Kwa hiyo Arafa huwa ina maana ya siku, siku ya Arafa. Arafa kwa maana ya ismakan, eneo lile linaitwa Arafa, na kuna Arafa ule muda wenyewe wa kisimamo al-ukuf, na Arafa yenyewe ya kisimamo inaanza baada ya dhuhuri, mahujaji baada ya kufika kilima kile kitukufu kabisa ambacho wazazi wetu wawili Nabiullahi Adam na Mama Hawa waliweza kukutana mahala pale, huwa mahujaji wanakusanya sala tajamu, sala ya dhuhuri na alasr. Na baada akakuwa mfalme huwa analisha mapema, tayari umeshakula chakula, sala ya dhuhuri na alasr inasaliwa, kisha ndio kinaanza kisimamo pale. Wale mahujaji wenye uwezo wa kusimama husimama wakanyoosha mtu hata masaa mawili katika kisimamo hicho, wakiomba dua mbalimbali. Na eneo hilo ndio nyeti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatangazia malaika, enyi malaika wangu, nishuhudieni waja wangu wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, wamechakaa majasho na mavumbi, nishuhudieni mimi Mungu, mahujaji wangu, waja wangu wote hawa mimi leo nimewasamehe. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita hijjatul mabrur, hija yenye kukubalika haina malipo mengine isipokuwa ni pepo tu. Hujaji husameheka madhambi yake yote, atoka kama siku aliozaliwa na mama yake mahali pale. Hujaji huwa anashinda pale na hawatakiwi kukaa mpaka magharibi na wakasali pale. Inapofika wakati wa jioni, wale wenyeji wanaelewa njia za mikato huchiririka kwenda Muzdalifa, lakini wale wengine huingia katika mabasi na kwenda katika eneo linaloitwa Muzdalifa. Katika eneo nyeti la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kama katika eneo hili. Mimi ikiwa ni mmoja katika watu wanaobahatika kwenda hija, mtu akiniuliza kwamba eneo gani ulisafidi na ukaona uzito, ni eneo hili, kwa sababu maeneo mengine kama Mina kuna mahema na wameweka kwa makontinenti, kuna sio Afrika wapi Asia na nini, lakini eneo hili hakuna hema hata moja. Watu walivyovaa nguo nyeupe, eneo hili limejengwa, kuna vyoo tu vilivyojengwa pale. Unalala chini, uwe mfalme, uwe raisi, uwe katibu mkuu wa dunia, kama Muislamu ukwenda hija katika eneo lile la Muzdalifa, utalala chini pale kuonyesha unyenyekevu wako, na huruhusiwi hata kufunika kichwa. Zile zile nguo zako za ihramu utalala nazo, utatafuta labda vikaratasi tu kwa ajili mbavu zisikuumeume. Pale mahujaji huweza kusali sala ya maghrib na lisha, wakakusanya pale wakalala pale.
na subhi ndipo wanapookota vijiwe pale na kuelekea Mina kwa ajili ya kwenda kupiga jamrati zile, kumbukumbu ile ile ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliyemlani shaitan kuweza kumziwilia asiweze kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama zangu, nimalizie, nimepewa dakika 10. Eneo hili la Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya kuaga aliweza kutoa hutuba nzito kabisa, hutuba ya kihistoria ambayo inaitwa hutuba iliyotoa maelekezo ya ulimwengu wa Waislamu wakae vipi. Aliweza kuwahusia Waislamu kuwatendea mema wake zao katika viwanja vya Arafa ikiwa siku ya Ijumaa. Baada ya hutuba hiyo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Maida 3 alitoa aya ya mwisho kabisa, aeleza Mwenyezi Mungu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi Mungu nimekukamilishieni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nitimiza neema zangu juu lenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Hapa masahaba radhiallahu anhu waliokuwa wapevu wa kuelewa mambo, baada ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza dini kukamilika, wakajua kwa vyovyote vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatakuwa na muda mrefu tena kukaa duniani kwa sababu dini imekamilika. Na kweli historia inaonyesha tokea siku hiyo tarehe 9 siku ya Ijumaa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Arafa aliweza kutoa hutuba nzito kabisa yenye historia kubwa kabisa. Aliwaambia Waislamu, nyinyi kwa nyinyi ni haramu kumwaga damu zenu, ni haramu kudhulumiana. Na pia akatoa usia mkubwa kabisa kuhusia Waislamu kuwatendea mema wanawake na kukaa nao kwa hisani. Kwa hiyo tukio hili lina historia kubwa kabisa katika ulimwengu wa Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri mafundisho haya ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyaingize katika vitendo, tuweze kuyafanyia kazi na kuyafasiri kwa vitendo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa maneno mazuri hayo.